Sema, Shalom mwalimu na Jaki. Mtu akiwa hajampokea Yesu hadi ikafika siku mbaya, amepata ajali akiwa kwenye maumivu makali sana, akaomba aongozwe sala ya toba na haikuwezekana kwa sababu hakutokea mtu wa kumwongoza sala ya toba, lakini moyoni mwake alilia toba. Je, ataingia uzimani au la? Naomba kuelewa maana natatanika sana. Naitwa Florian, niko maeneo ya Njiro. Karibu mwalimu.
Asante sana. Unajua haya ni maswali mojawapo ya maswali ambayo watu tunakuwa na tunataka kujua hiyo siku itakuwaje. Ni kutokana na yale ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakituhubiria sana na ugumu uliopo wa kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo wengi unajikuta tunaabudu Mungu kwa sababu ya hofu. Abudu Mungu sio kwa sababu ya upendo, tunampenda Mungu. No, ni kwa sababu tuna hofu kwa sababu ya yale ambayo tumekuwa tukiambiwa. Kumbuka nilikuambia hapa juzi juzi kuhusiana na bwana mmoja ambaye kweli ameanguka dhambini, ametengwa, lakini sasa kwenye ule muda wake wa kifungo chake cha miezi 6 aliyotengwa, yuko kiti cha nyuma, mchungaji aliyemtenga akatwaliwa.
Ndiyo.
Kwa yule bwana kwenye msiba, yeye akawa analia kuliko wale ndugu waliopoteza ndugu. Sasa inabidi wamuulize ni nini, akasema sasa mimi na maana naingia jehanamu kwa sababu hakuna mtu wa kunifungua. Kwa hiyo hili ni mojawapo pia swali alilouliza ndugu yetu ni mojawapo ya maswali ambayo watu wengi huwa wanajiuliza. Ikitokea katika hali kama hiyo na mimi nikaomba niongozwe sala ya toba, lakini hakuna mtu anayeniongoza sala ya toba, kwa sababu ameongelea swala la ajali. Ikatokea ajali na ajali hii imeniweka katika maumivu makali na ninaona kabisa hapa hii siponi. Unajua kuna wakati tu mtu anajiona. Kuna watu wasemaga wakuta kama baridi inaanza kuingia mwilini, basi mtu huyo anajua tu hapa mimi ninaondoka. Na amesema yeye akalilia sala ya toba sana, lakini akuwepo mtu, na moyoni mwake je, mbinguni nitaingia? Na umeona kitu alichokiongea, amesema anaomba kuelewa, maana anatatanika sana. Kwa ukumbuke hiyo ni kutokana na namna ambavyo mafundisho tumefundishwa. Sasa kwa majibu ya swali hili, bila shaka kabisa huyu mtu ataingia uzimani kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu toba ni ya mtu mwenyewe kama maandiko yanavyosema na kiukweli hakuna andiko lolote ndani ya Biblia linalosema tuwaongoze watu sala ya toba. Isipokuwa sala ya toba ni utaratibu wa madhehebu ambao umewekwa kwa ajili ya kumuongoza muumini mpya kwa Bwana. Maana wakuta sasa, wakuta huyu mtu hajui aongee nini, hajui afanye nini. Kwa ndio maana sasa tu ukawekwa ule utaratibu kuwa sasa wewe umekubali kumpokea Yesu. Okay, Biblia inasema ukimkiri kwa kinywa chako utaokoka. Basi ngoja mimi nikuongoze kwenye ukiri huo. Kwa sababu huyu mtu hajui aongee nini. Lakini hakuna mahali popote ambapo ndani ya Biblia kumeandikwa kuwa watu wanapotaka kumjia Bwana basi na sisi tuwaongoze sala ya toba. Mfano wa hilo ni kama wanafunzi wa Yesu, nakumbuka walikuwa hawajui kuomba na wakamwambia Bwana, tunaomba utufundishe namna ya kusali. Ndio ikaja sasa ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini baada ya kukomaa, sio kila mahali hata hitaji lingine ataanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Atanyoka moja kwa moja kwenye uhitaji, kwa sababu wanakuwa wameshakomaa. Kwa ndio maana unaona wakati wake Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, hakuna mahali popote ambapo aliwaongoza watu sala ya toba. Hakuna. Yaani tutafutie hilo andiko, hamna. Alipoongoza sala ya toba, isipokuwa watu walipoona ishara, ajabu na miujiza, wao wenyewe walianza kutubu. Ndio maana unaona kuna andiko lingine Yesu Kristo anasema ole wa Korazini na Betsaida, kwa sababu miujiza hii kama ingefanyika Sodoma na Gomora ingekuwa rahisi wao kutubu kuliko ninyi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo pametuambia tuwaongoze watu sala ya toba.
Mm.
Nitaka kuliweka hilo kwa sababu inaonekana mtu kama hakukaririshwa yale maneno, kama sala ya toba nafikiri tunajua mtu unapoanza kuambiwa sema Mungu Baba, nakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo inaonekana kama mtu hakuongozwa sala ya toba kwa namna hiyo, mbinguni haingii.
Mm.
Ndio maana nikasema huyu mtu kama yeye mwenyewe, kwa sababu toba yenyewe pia nimekuwa nikiongea sana hapa, toba sio kujuta.
Mm. Mm.
Toba ni kugeuka. Kuwa nimetubu, yani kutubu sio kujuta.
Mhm.
Kuna watu huwa anafanya kosa analia sana kanisani, na hata mkienda tunasema jamani tuombe, unasikia tu kilio huko mtu ameanza.
Mm.
Sasa shangaa ni nini, kumbe anajutia aliyokuwa ameyafanya.
Mm. Mm.
Lakini akikaa tena wiki moja anarudi tena kwenye yale yale, kwa maana yake huyu hakutubu, isipokuwa alikuwa anajuta.
Mm.
Kwa hiyo manake toba ni nini? Ni kugeuka.
Mm.
Nilikuwa nafanya hivi, sasa nageuka, naachana na hiyo njia, inabidi nifuate njia nyingine.
Mm.
Nadhani unamkumbuka Petro alipopata muujiza wa samaki wengi, ambao fika mahali wakataka kupasua nyavu kwa wingi, na kabidi Petro aite wenzake, aite wenzake waje wamsaidie pale kwa wingi wa samaki, kwa sababu kwanza kabisa lile jambo ambalo lilikuwa limefanyika pale kwa utaratibu ambao ni wa wavuvi, hakuna mvuvi anaenda kuvua mchana jua limewaka saa 6, lakini Yesu kwa sababu alikuwa ametumia chombo cha Petro, alafu akamwambia Petro, sababu mlinipa chombo hiki nimekitumia kwa ajili ya Injili, sasa tweka kilindini.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Unaona maneno ya Petro anayomwambia, asa Bwana, tumefanya kazi ya kukesha usiku mzima hatukupata kitu.
Mhm.
Yaani kwenye utaratibu wa wavuvi wao wanavua usiku, kwenye huo usiku hawajapata kitu.
Mm.
Huu mchana sasa itakuwaje? Maana mchana samaki hamna.
Mm.
Usiku ndio samaki wanapanda juu huku, lakini mchana wanaenda huko chini kabisa kwenye maji kule. Kwa hiyo unaona baada ya muujiza ule, unaona maneno Petro anayomwambia Yesu. Hiki ni kitabu cha Luka 5:8.
Mm.
Unaona maneno anayomwambia Yesu, anamwambia mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu.
Mm.
Yani ametubu sasa. Yani ule muujiza uliofanyika, yani ile injili yote pale Yesu, maana Yesu kumbuka alikuwa pale amechukua chombo cha Petro ahubiri, na akaanza kuwahubiria watu habari njema.
Mm.
Ile injili yote Petro haijamuingia. Yuko tu bize la manyavu yake hapa na yaoshaosha.
Mm.
Wakati Yesu amekaa kwenye kile chombo anawaambia ufalme wa Mungu umefanana si na mtu na ya hata alimwingii Petro. Yuko tu na nini yake.
Mm.
Lakini baada ya ule muujiza pale ndio Petro sasa anatubu, anasema mimi ni mwenye dhambi na sikujua kama nimempa mtakatifu wa Mungu chombo changu akitumie.
Mm.
Ndio maana kwa unaona hiyo ilikuwa ni toba sasa ambayo yeye ametubu kutokana na miujiza aliyoiona.
Mm.
So wokovu kabisa ni kile mtu anachokiri kutoka moyoni mwake kwa kinywa chake, na sio kuongozwa sala ya toba tu. Anaweza kaongozwa sala ya toba lakini kwa moyo hajaamini. Naomba hapa tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Warumi 10:9 mpaka 10.
Warumi 10
Sura ya sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Warumi 10 sura ya 9 mpaka 10. Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka. Maana hiyo ni kwanza umekiri kwanza.
Mhm.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa tuna mambo mawili hapa, kuna haki alafu kuna wokovu.
Mm. Mhm.
Haki yenyewe inahusiana na moyo. Maana mtu ameamini. Ukiamini tu ni haki yako tayari. Alafu ili upate wokovu ni pale unapokiri sasa.
Mm.
Ndio maana unaona sasa madhehebu yakaweka utaratibu wa ukiri.
Mhm.
Haya maneno ya kuongoza huyu mtu ili aweze kukiri ni maneno gani? Kwa unaona huyu mtu akishakiri yeye mwenyewe kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake, basi njia ni nyeupe kwake.
Mm.
Maana yake anakuwa hana tofauti kabisa na yule mwizi pale msalabani.
Mm.
Maana naye kwake ilikuwa ni kama ajali vile. Yeye halijawahi.
Mm.
kuokoka, ili jambazi alijawahi kufanya nini, lakini mwisho ufahamu unamjia.
Mm.
Kwa huyu tuliyesulubiwa naye, huyu sio mtu wa kawaida huyu.
Mm-hmm.
Umeona, ndio maana unaona yule mwenzake wa pembeni akaanza kuongea, wewe si unajidai ni Masihi, jiokoe mwenyewe alafu tuokoe na sisi.
Mm.
Huyu mwenzake ilibidi aanze kumkemea kama hivi aibu, kwa sababu haya sisi yametustahili, lakini huyu hauoni kuwa ni mtakatifu.
Mm.
Alafu pale pale akamwambia, Bwana, naomba labda hiyo tusome ili tupe uelewa mzuri.
Mm. Sawa sawa.
Hii ni Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka 43.
Mm-hmm. Sawa. 23:39 mpaka 43.
Ndiyo. 43.
Biblia hapa inasema hivi, mstari wa 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana.
Kumbe ni matusi kabisa, yani alianza kuporomosha matusi.
Alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi."
Ndiyo.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Yaani nao umetundikwa hapa lakini bado naendelea na makufuru.
Yani nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu, Ndiyo, ndiyo.
Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Unaona huyu mtu sasa, maana huyu hana tofauti na ajali. Yule ambaye amepata ajali ndio yuko mwishoni yani.
Yes.
Maana huyu naye ni kama ajali. Kwa sababu sasa kipindi hicho unajua ilikuwa ni kawaida inapofika wakati wa watoa wale waliokuwa wahalifu wanatakiwa wauliwe, maana ndio ilikuwa utaratibu huo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sasa kwa wakati huu wakajikuta wahalifu wako wawili na Yesu naye akachanganyiwa huko huko.
Ndio.
Kwa unaona huyu mtu alikiri na akaamini kwa moyo wake wote kuwa huyu aliyeko hapa huyu ni Masihi.
Mm-hmm.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Mm.
Hakuna mtu alienda kumuongoza sala ya toba pale.
Mm.
Ile tu kuamini moyoni mwake na kukiri kuwa huyu ni mwana wa Mungu na kumwambia naomba unikumbuke. Hilo neno moja tu.
Mm.
Unaona, yani ndio pale mwisho nakata roho. Hilo neno moja tu. Basi Yesu akamwambia wewe leo utakuwa pamoja na mimi peponi.
Mm.
Yani maana Mungu anachokitaka ni ukiri wako tu.
Yes.
Ni kumwamini tu kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aliyekuja akafa, akazikwa, akafufuka, na sasa yeye ndio mkombozi wangu.
Mm.
Ndicho anachokitaka. Na unaona kuna maandiko yanasema kuwa Mungu hapendi mtu hata mmoja apotee, bali wote waifikirie toba.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hata yule wa saa ya jioni kabisa, kama atakuwa ndio ameamka na kutubu, basi shetani hapa anakuwa amemkosa mtu huyu. Na moja kwa moja huyu mtu ataingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu ni andiko kama inavyosema kuwa yeye hapendi mtu hata mmoja aweze kupotea huyo mtu.
Mm. Apotee.
Kwa hiyo mimi nimtoe wasiwasi ndugu yetu ambaye yeye ameuliza hili swali na akadai kuwa linamchanganya sana, afanye nini?
Mm.
Je, mtu wa namna hiyo itakuwaje? Wewe ni mbinguni moja kwa moja.
Mm.
Yeah.
Sawa mwalimu, labda kwa kuongezea hapo nikuulize swali sasa.
Sio, ndio.
Kwa mimi ambaye nimeshaokoka lakini nafanya kuna vitu vinanishinda, yani najichanganya. Sasa nikafa ghafla, inakuwa naona yule wa mwisho alijirusha huku duniani afu pale mwishoni kajutia kapita. Na mimi kuna ilijizuia. Hii inaendaje sasa hapo?
Sawa sawa. Kitu kimoja
Mm.
tunachokiamini, ndio maana nikasema ni kutokana na mafundisho tuliyofundishwa, kwa sababu yale mafundisho yalituandaa kwa namna ya kumwona Mungu ni dikteta.
Mhm. Mm.
Mungu ni ameweka rungu hivi, yani kichwani pako hivi, kwa una move nalo, ukitenda kosa tu rungu limetua, haupo.
Mm. Mm.
Lakini Mungu wetu hayuko hivyo.
Mm.
Mungu ni Baba. Angalia Yesu Kristo anachokiongea, anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Mbinguni si zaidi sana?
Mhm. Mm.
Hebu tutafakari katika hali ya kawaida.
Mhm.
Hivi ni baba yupi ambaye mtoto akikosea ataenda aandae tanuri la moto, achukue kuni alikoke, alafu achukue shoka aanze kumkatakata mwanaye vipande avitupie huko?
Mm. Mm.
Ni baba gani?
Mm.
Yani unaonaga hata mtaani mkiwa na mtu ambaye mnaona tabia zake ni za uwizi uwizi, udokozi udokozi, alafu mnaona amefanya mambo mengi, inapofika mahali yule amekamatwa, wanasema kuna mwizi amekamatwa mahali fulani, amechomwa moto.
Mm. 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 Mm.
Lakini usifikirie hiyo habari ikienda kwa wazazi wake yule mtoto, wataanza kusema afadhali toto hilo limekufa. No, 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 no. Wataweka msiba na watalia, na hata kama maiti yake ipo risala pale, si wanaitaga nini ile ya ibada ya mwisho, kuna kitu wanaita wosia, si wasifu, si wasifu wa marehemu.
Mm. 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 Ibada ya mwisho. Yes.
Hawataweka hiyo marehemu alikufa kwa sababu alikuwa ni mwizi.
Okay.
Badilisha, kwa sababu wale ni wazazi ndio wanajua uchungu wa yule mtoto.
Mm.
Sasa je, sisi Mungu ametuumba kwa namna hiyo?
Mm.
Mungu anajua makosa tunayafanya, na kama tunayafanya makosa, ndio maana kila ni kuwa watakatifu.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema kila aliye na matumaini haya hujitakasa.
Mm.
Kitendo cha kujitakasa ni kuwa umechafuka.
Mm.
Kitendo cha kuingia bafuni kuoga kila siku, manake unachafuka kila siku.
Mm.
Na ndio maana tunakuja kanisani kila siku, kwa sababu tukitoka, mfano unaona, nichukulie kwa mfano wa kwetu hapa, tuna ibada Jumanne, tuna ibada Alhamisi na vituo juu ya mwamba ni Ijumaa, alafu tunakuja kukutana Jumapili.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana unaona ukitoka Jumanne mpaka uje Alhamisi, hapa katikati lazima kuna kitu kime kwa sababu si tuko duniani, na ili uwe binadamu kamili lazima makosa unayafanya, na hayo makosa sasa ndio tunapokuja ibadani, ndio sawa na mtu aliyeenda mtoni.
Mm. Yes. Mm.
Kuna tenzi ile inasema, naam tuonane mtoni ya mbingu. Mtoni kwenyewe ni kwenye ibada sasa, pale ambapo ndio tunakuja kutakaswa.
Mm.
Ndio maana Yesu Kristo alisema watakase kwa ile kweli na neno lako ndilo kweli.
Mm.
Sasa huyu mtu ataendelea kutakasika kwa namna gani?
Mm.
Inabidi aendelee kujilisha neno la Mungu kila siku, neno la Mungu kila siku.
Mm.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tuna kipindi kile cha Jifunze Neno pale asubuhi.
Yes.
Kwa ile ndio inayoendelea sasa kumtoa pole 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 mpaka afikie huko. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, unajua hukumu ambayo ipo, ambayo watu watahukumiwa, hukumu kubwa itakuwa kwa nini haukumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Mm. Mhm.
Mengine haya ni makosa. Makosa haya yanahitaji kutubiwa.
Mm.
Ndio maana tunaambiwa tujitakase kila kunapoitwa leo, kwa sababu you never know, hujui siku ya kuondoka kwako.
Ndio. Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu hivyo, sidhani kama Mungu alituumba ili akatukaange jehanamu.
Mm.
Sisi sio kuku kuwa tumeumbwa kama kuku, ametuumba kwa ajili ya mishikaki yake. Hapana, ametuumba sisi ni wanaye.
Mm. Ndio.
Ndio maana mimi nasemaga mimi sio mali ya Mungu.
Mm.
Hapana, kwa sababu unajua wewe hiyo saa umevaa mkononi na simu hiyo ulionayo ni mali yako, lakini yule mtoto wako sio mali yako, yule ni wewe.
Mm. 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 Mhm. Yes.
Umeona? Yani wewe, yani yule ni nakala yako.
Mm. Kabisa.
Maana yako. Unaweza kusema huyu mtoto ni mali yangu huyu.
Mm-mm.
Hapana. Yani
Ni nafsi yangu.
kwa ndivyo ilivyo kwa Mungu pia, sisi ni wanaye, sio mali zake.
Yes.
Mali si unaweza tu, hii simu imeharibika, ngoja niitoe.
Mm. Nikale chochote. Mm.
Lakini huwezi ukasema mtoto ameharibika. Yaani utatafuta kila njia ya huyo mtoto, hata kama ameharibika akae kwenye njia ili mzazi ukae sawa.
Mm. Mm.
Kwa sasa kama sisi, Yesu anasema mnajua ndio watoto na nyinyi ni waovu, je, kwake si zaidi sana?
Yes. Hapo sasa. Ah, sawa sawa, umetusaidia.
Yes.
Tusiseme kwamba basi kumbe naweza ponda mali kufa nitayatengeneza.
Hapana, uwezo kujua kwanza unaondokaje.
Yeah.
Wanaondoka huwa hata hawajui.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema, unaona lile andiko linasema kesheni mkiomba, maana wala saa atakayekuja mwana wa Adamu.
Mm.
Sasa geuza upande wa pili, hujui siku wala saa utakayoondoka.
Sawa sawa. Mhm.
Sasa ngoja niende, alafu pale kuna watu wana akili mbaya za hivyo.
Mm.
Sasa ngoja naponda mali sasa hivi, alafu nikiona na karibia karibia au nikiumwe hivi. Unaona hizo ni akili mbaya.
Mm. Ndio.
Wewe utakuwa ulikusudia kwenda jehanamu.
Mm.
Kabisa, umedhamiria kwenda jehanamu.
Umedhamiria. Kumbe kweli unaijua, alafu unaamua tu kumsumbua
Ndio hiyo sasa ndio kufuru zenyewe.
zenyewe.
Huwa tunasimama kwa neema ya Mungu.
Mungu wangu.
Yaani mtu kuwa unamwambia Mungu, naomba unisaidie, neema yako inisaidie, mimi sio mkamilifu, lakini neema yako itaniwezesha.
Yes.
Mungu anaangalia mtu mnyenyekevu wa hivi. Lakini una kiburi, maana hicho ni kiburi kinachukuliwa. Unasema ngoja niendeende tu, alafu ikifika huko mwishoni, maana kuna watu wengine wanasemaga hivyo, kwa ikifika kule mwishoni nikiona naanza kuumwa umwa, ndio nitaenda sasa kanisani. Mungu mwenyewe atakutapika kabisa.
Kweli. Sawa. Asante sana mwalimu.